Tuseme tu kweli, hakuna Mkenya ambaye alikuwa anajua kuna timu inaitwa Angola. Hakuna Mkenya alikuwa anajua kuna country inaitwa Angola. But after wamecheza sisi leo, si wametrend, at least wanajulikana, at least Watanzania wamejua kuna mtu anaitwa Angola pale. Anyway, sisi kama Wakenya, sisi sahii ni wabaya, sahii sisi ni wabaya. Imagine unapiga draw na red card, imagine unapiga draw na red card. Na next game tunaomba huyu coach Benni McCarthy, tunacheza na watu sita bila goalkeeper. Hatutaki kucheza na goalkeeper juu sasa hapa tutaumiza watu, hapa tutaumiza watu. Anyway, Angola mmekuja majuu, it's time to go back home, mwende mtulie sasa.
Tuliambia Angola sisi hatuwezi pigwa. Hatuwezi pigwa, tuko watu tano, tuko watu nne. Hatuwezi pigwa, wanafunga na offside. Hiyo ni kichwa gani anao kupiga hapo? Hata waliona hata kuna kuangalia VAR. Ameambiwa tu ishakatwa, wewe toa. Ishakatwa, toa tu bao. Hiyo kichwa ilikuwa ndani. Na nataka niambie watu, next kakosana coach. Coach usijaribu kuweka watu full full ati against Morocco. Hao watu wa Morocco tuwawekee watu sita, watu saba, watu nane, watu 10. Sasa watu 10 wanashika hii team. Ati Angola wanasherehekea, wanasherehekea nini? Bwana, bora president ametaja pesa ni hivyo. Sisi hatutaki, sisi tuko bado tunataka pesa. Ni pesa tunataka. Utaje 1 million, utaje 500, tunachukua zote. Hii ya Sunday hii inajaa 1 million. Hii ni ya 1 million hii. Leo ni 500, next 1 million. Wewe.
Hard fought draw against Angola ensured that Kenya go top of Group A with 4 points. And I think this one was a match that we really needed to draw or win. And again, I want to say that the lads really played well. I think all I can just say, congratulations. They showed resilience. They showed that they really wanted the point. And also the coach, Mr. Benni McCarthy, after the red card, he changed his tactics and it worked very well. A defensive masterclass from Benni McCarthy and also from the boys. And I won't take anything away from Angola. Angola really had a very, very good game, knowing very well they are a very good side. They are the COSAFA champions, and coming into the fixture, they knew very well who they were going to go against, a good Kenyan side who had won against Congo. And Angola at the moment, they are fourth in the group with 1 point. And I think it's a devastating point for them. But at the end of the day, it is football and we can't do nothing about it. On the Kenyan side, I want to say congratulations. And my man of the match goes to Mr. Alphonse Omija. He really organized his defense and he really played very, very well. After the red card, everything had to be defensive. We couldn't do anything other than defend and try to hit them on the counter. And again, that point is very important going into the Morocco game. I think we also need another point or maybe beat Morocco for us to go to the knockout stage, because this group A looks very tricky with Kenya number 1 with 4 points, Morocco number 2 with 3 points, DR Congo number 3 with 3 points also, Angola 4 with 1 point, and Zambia are 5th with 0 points, but they've played 1 match. The rest of us have played 2 matches. So if Zambia win their second match, then it even makes the group more complicated. But we are hopeful that we are going to go out of the group. And today was a day that I'm just out of words, and it's something that is in the Kenyans. And thanks to the 12th man, the fans who came, it was just brilliant. I just can't say anything. All I want to say is congratulations to Harambee Stars, and we can't wait to see the next fixture against Morocco.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wa Kenya ni wenye furaha sana isiyo na kifani, na hii ni baada ya timu ya taifa Harambee Stars kutoka draw na timu ya Angola in their second Group A match of the African Nations Championship CHAN pale Kasarani Stadium on Thursday night. Kenya were reduced to 10 men midway through the first half after Marvin Nabwire kupokea red card, but the team showed resilience and still to mount a comeback from a goal down. The equalizer came courtesy of Austin Odhiambo, won and converted a penalty. Na Wakenya waliweza kuwapa hongera wachezaji wa Harambee Stars kwa sababu walionyesha kwamba they can do the impossible, na hii ni baada ya mchezaji wao kuweza kupewa red card hapa hivi sasa, ikawa wanacheza 10 men pale against 11 people kutoka dakika 11 hadi dakika 90 na wakaweza kutoka draw pale.
Na imefanya Wakenya pale kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuwapa hongera, na wa kwanza kuweza kuwapa hongera ni demu wa Facebook ambaye alienda mbele na kuwapa hongera Harambee Stars players na kusema kwamba hata 500K si mbaya, lakini akatoa onyo kali kwa timu ya Morocco na kusema kwamba tunakujia 1 million. Na pia rais wa Kenya William Ruto hakuachwa nyuma, alienda mbele pia na kuweza kusema kwamba bado anakumbuka ahadi ambayo aliweza kuwa promise hawa wachezaji wa Harambee Stars, ambapo alisema, "What a valiant display of skills and endurance by our gallant Harambee Stars. Reduced to 10 men early in the game, you stood tall, fought hard and covered every blade of grass on the pitch to hold Angola to a commanding draw. What you displayed this evening was not just football, it is the Kenyan spirit on show for Africa and the world. Courage, grit, patriotism. You have made us proud. Hongera vijana, na niko na deni yenyu vile tulikubaliana." Na mkikumbuka vyema kabisa kabla CHAN tournament ianze, rais wa Kenya William Ruto aliweza kupromise wachezaji wa Harambee Stars iwapo wangeshinda mechi yoyote katika group A stage, wangekuwa napokea ama watapokea milioni 1, na wakitoka draw ni 500K, na wakienda quarter final watapewa 60 million, na wakiproceed to semi final 70 million, na wakishinda watapokea 600 million. On top of that, Sonko pia alisema kwamba ataongezea 400 million iwapo watashinda CHAN tournament, na hii imeweza kufanya Wakenya kuweza kureact pale, na wengine wakaenda mbele na kuweza kumkumbusha rais wa Kenya kuweza kutimiza ahadi yake, na kuna wale wengine ambao pia wameenda mbele kusema kwamba jinsi ambavyo wachezaji wa Harambee Stars walicheza hapo jana na kuonyesha total resilience, wanafaa tu kupewa mita mita kila mchezaji, kwa sababu waliweza kuonyesha kwamba hata baada ya kuwa 10 men against 11 men, bado they fought hard, yani kwa mioyo yetu ni washindi pale. Na kuna wengine ambao walienda mbele kusema kwamba hata kama tungepunguzwa wasee ine bado tungewachapa Angola. Wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Wakenya wa react pale.
Patia Harambee Stars pesa yake. Give Harambee Stars their money. Even if it is a draw, they deserve it.
Siku zote.
Give tutam gani? Tutam gani?
Kenya wa
Kenya, patia Harambee Stars pesa yake. They deserve it. Sawa? They deserve it. Because today Harambee Stars have shown the spirit of the Kenyan people of not relenting from the 23rd minute to the 90th.
siku zote
Patia Harambee Stars pesa yake.